Wewe ukutaka kusikia story behind kuhusiana na Baba Lao mpaka imekamilika?
Ah, pale sio tutafika pale.
Kweli. Au tuanze tu hapo afu tutaendelea baadaye.
Yaani
Tuanzie tu hapo kwa
Tuanze tu hapo.
Mimi watu
kweli.
Unajua Baba Lao trending namba ngapi?
wananisumbua kwa Instagram wananiambia.
Ngoja niangalie YouTube. Last time niangalia kwa namba 2. Ngoja tu confirm.
unataka kuchungulia tena?
Hebu tuanzie hapo kwanza.
Ngoja tuchungulie tena.
S2kizzy,
Si tunadondosha mawe tu. Si tunadondosha mawe.
Sasa mbona unasema hii katika hiyo Baba Lao yenyewe ndio ni mawe, ni mazuri, tunayapenda.
Yeah. Mawe. Yeah. Ya night.
Lakini mbona watu
Hebu tumwache. S2kizzy, hebu tupe story ya ile ngoma mpaka ikaja kukamilika, Baba Lao
Yeah.
Baba Lao idea.
ikatoka.
The idea and everything. Ngoma ya Baba Lao kwanza watu kama hawajui tumeanza kuitengeneza kitambo sana.
Yeah.
Ni ngoma ambayo tumefanya kipindi tumeenda Madagascar.
Wewe
Okay.
Unajua tumeenda Madagascar na Diamond, so tulikuwa tumekaa, tunajua sisi ni watu wa kutengeneza, ni watu wa muziki muda wote. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda na studio tukapiga mawe, tukapiga mawe. Sasa katika kupiga yale mawe mengi, tukaona tupate ngoma fulani ya Kiafrika hivi.
mseleleko.
Yeah, ngoma fulani ya Kiafrika ambayo inaondoka. Unaona dubwana tunaita, unajua. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tukapiga uzuri, tulikuwa tumekaa siku ile, tulikuwa tumekaa, tulikuwa tunafanya ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya slow tu. Lakini pale tulipokuwa kulikuwa na channel fulani watu wana play ngoma na nini, unajua? Zina play ngoma nini. Ikapita ngoma ya Naira Marley inaitwa Soap, unajua?
Wewe.
Ushafika sasa.
Kuna hii ngoma mbona kama kali, unajua? Mbona kama ina vibe fulani, unajua?
Sopi hiyo.
So unajua muziki sehemu yoyote unaweza ukafanyia kitu chochote sehemu yoyote muda wowote.
Nakuelewa.
Kwa hiyo tukaona mbona kama ina vibe hivi. Tunaweza tukapata kitu kama hiki, basi tunaweza tukafanya kitu kama hiki. Basi ngoja tufanye kitu kama hichi, then tunaweza tukaongea nao wenyewe and stuff like that. Kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa inspired na ngoma ya Naira Marley inaitwa Soap ambayo ili tu inspire sisi kupata kile kitu. Kwa hiyo tunaweza tukaweka vibe zetu, maneno yetu na vitu vyetu, lakini kwenye type ya muziki kama huo.
Kwa hiyo Naira Marley aliguswa, akaambiwa kwamba watu tutapita na wewe.
Yeah. Unajua watu wanachoshinda, unajua
Kila kitu kienda sawa, maana mtaani watu wanaelewa sivyo ndivyo. Hem,
Wanasema oh, zombi mwizi,
watu wanashinda, unajua
tuwaweke sawa.
S2kizzy mwizi.
watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua Diamond ni msanii mkubwa sana duniani.
Sana.
Unajua? Yaani sio Afrika, duniani.
Yeah.
Hawezi akakurupuka tu akatoa nyimbo alafu from nowhere, unajua? Kwa hiyo vitu vyote, kila kitu kipo kwenye set, kila kitu.
Kuna watu hawajui hilo.
Unaweza ukashangaa ukamkuta Naira Marley kwenye remix, sijui utasema nini.
Wewe.
Imara hiyo.
Hivi
Verse.
Basi kapiga makofi.
itakuwaje ukimsikia Naira Marley kwenye Baba Lao remix? Watu wataendelea sijui kuongea, sijui watakaa kimya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna story nyingi behind hiyo ngoma mpaka inatokea, na watu tunafanya vitu tuko serious na kila kitu kinakuwa kimewekwa kwenye set. Kwa hiyo hatujaamua tu kwamba tufanye nyimbo tuchukue tufanye, no. Alafu by the way zote ni vibes za Africa na wasanii wa Africa saizi wana unit. Kwa hiyo it's not a big deal.
Block 89.